Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa mzunguko wa kwanza tayari umeshamalizika ambapo timu zote zimeshacheza michezo 15 na kila moja ikijikusanyia zile alama ambazo imestahili kwenye mzunguko huo, ambapo mpaka sasa Young Africans wao ndo wanaongoza msimamo wa ligi wakiwa na pointi 38, wakifuatiwa na Azam FC ambao wao wana pointi 35, alafu Simba Sport Club ni nafasi ya tatu wakiwa na pointi 34 baada ya kucheza wote michezo 15. Lakini kwenye nafasi ya mwisho kuna Polisi Tanzania wakiwa na alama 9 wakiwa nafasi ya 16, Ruvu Shooting wakiwa nafasi ya 15 na alama 11, alafu nafasi ya 14 wapo EF ambao wao ndo walikatisha mambo ya unbeaten kwa Young Africans wakiwa na alama 11. Hiyo ndo nafasi ya mwisho na msimamo wa ligi kwa nafasi za kwanza, ya pili na ya tatu ndo umesimama hivyo. Lakini sasa tunafahamu kuwa Desemba 16 Shirikisho la Soka Tanzania TFF litafungua dirisha dogo la usajili kwa majira ya msimu wa Januari, ambapo vikosi vitaboresha zile nafasi ambazo wameziona haziko vizuri kwenye mzunguko wa kwanza, hivyo kuhakikisha kwamba zinafanyiwa marekebisho kwenda vizuri kwenye mzunguko wa pili pamoja na ile michuano ya kimataifa. Nazungumzia kwa vile vilabu ambavyo vinashiriki michuano hiyo, yani Young Africans pamoja na Simba Sport Club kwa upande wa klabu bingwa, lakini Young Africans kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa tetesi za usajili za hapa na pale huwa zinakuwepo kila saa, kila dakika, lakini moja ambalo limetufikia mezani kwetu ni kuhusiana na Simba Sport Club imeshindwa kumrejesha nyota wake winga ambaye kutoka pale Mozambique, namzungumzia Luis MIQSONE ambaye alitimkia kule El Ahly Misri, lakini baadaye aliuzwa kwenda Uarabuni. Sasa inaelezwa kuwa Simba Sport Club walikuwa kwenye mipango ya kutaka kumrejesha nyota huyo kikosini hapo ili aweze kuongeza nguvu na waweze kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu tunafahamu kuwa MIQSONE anaifahamu soka la Tanzania, lakini MIQSONE ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Hivyo ukata uliopo Simba Sport Club kwa sasa inaelezwa kuwa umeshindwa au umewasababisha kushindwa kumrejesha winga huyo machachari kutoka pale Mozambique, ambako inaelezwa kuwa kwa sasa ni kama hana furaha kucheza kule Uarabuni na ni kama vile hapati nafasi kama alivyokuwa akiipata alivyokuwa Simba Sport Club, lakini kama vile alivyokuwa El Ahly pale ambapo alikuwa akifundishwa na Pitso Mosimane. Hivyo walikuwa wakitaka kumrejesha, lakini ukata wa fedha unawakwamisha Simba kufanya hivyo. Lakini taarifa nyingine inaelezwa kuwa tayari MANZOKI yuko nchini Tanzania na amekuja kumalizana na Simba Sport Club. Wanaelezwa kuwa Dalian FC ya kule China ambao alikuwa akiipigia kwa uhamisho wa muda mfupi, kama vile walikuwa wanataka kumuongeza mkataba, lakini nyota huyu alikuwa tayari ameshachukua fedha kutoka kwa viongozi wa Simba Sport Club, hivyo anatakiwa kuja kumalizia mkataba wake ambao alikuwa ameshausaini pre-contract. Hivyo kwa sasa atakuja kusaini mkataba mrefu wa kuitumikia miamba hiyo ya soka nchini Tanzania. Inaelezwa kuwa MANZOKI ni moja ya washambuliaji hatari alipotokea pale ligi ya Uganda akiwa alikipiga na Vipers, aliibuka akiwa mfungaji bora na mchezaji bora wa ligi hiyo msimu wa 2021 2022, na sasa huenda akakipiga kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na tunakumbuka moja ya ahadi ambayo alitoa kipindi anakuja na Vipers kucheza na Young Africans kwenye siku ya wananchi, alisema kuwa ni lazima ataifunga Yanga ikiwa atapiga Simba Sport Club. Sasa wana Yanga kama vile wakae kwa kujipanga, kwa sababu MANZOKI ndo huyu hapo anarejea muda si mrefu kwenye NBC Premier League. Lakini kwa upande wa Young Africans inaelezwa kuwa wao wapo kwenye harakati za kuinda nyota wa soka kutoka pale nchini Uganda ambaye anakipiga kwenye club pia ya Vipers, namzungumzia Bobosi Byaruhanga ambaye inaelezwa kuwa ni kama Young Africans wanataka kuongeza mchezaji mwingine kutoka nchini Uganda, kwa sababu kwa sasa wanaye Khalid Aucho ambaye ni dokta wa mchezo, anafanya vizuri sana kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kwa sasa pia Young Africans wanaamua kuongeza nyota mwingine kutoka pale Uganda ambaye tunafahamu kuwa Bobos ni nyota ambaye anacheza nafasi ya kati, yani ni kiungo. Hivyo kama Young Africans wataongeza nyota huyo, basi watakuwa wanajiweka imara zaidi kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Lakini hapo hapo pia Young Africans wanamrejesha yule mchezaji ambaye ilisemekana kuwa wamemtoa kwa mkopo kwenda Kizito FC ya pale Uganda. Hapa namzungumzia Lazarus Kambole ambaye walimtoa Afrika ya Kusini na huyu ni nyota kutoka pale nchini Kongo. Kwa hiyo Young Africans wapo kwenye hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba wanamrejesha kwenye kikosi hicho, ikisemekana kuwa huenda Heritier Makambo akampisha Lazarus Kambole, na kwa sasa Heritier Makambo anategemewa nje kwa zaidi ya miezi miwili kutokana na majeraha ambayo anauguza ya kupata maumivu kwenye kifundo cha mguu. Lakini pia hapo hapo pia Young Africans wataongeza winga mwingine ambaye ni wanaye muda mrefu sana pale kikosini kwao, aliwahi kukipiga pia Young Africans kwenye msimu wa 2020 2021. Nazungumzia Yacouba Songne kutoka pale Burkina Faso ambaye pia inaelezwa kuwa alikuwa ni moja ya kiungo muhimu sana kwenye usajili wa Stephane Aziz Ki kutoka ASEC Mimosas kuja Young Africans. Hivyo sasa ni rasmi kuwa Anarejea kwenye kikosi cha Young Africans Yacouba Songne, na kuna mchezaji mmoja ambaye ni winga kati ya Kisinda au Moloko, huenda wakampisha nyota huyo ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye Young Africans msimu 2020 2021. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification ili kuendelea kupata habari zote zile za kimichezo kila saa kila dakika tunakusogezea hapa, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport TV. Till next time, bye bye. Tetesi za usajili za hapa na pale huwa zinakuwepo kila saa kila dakika, lakini moja ambalo limetufikia mezani kwetu ni kuhusiana na Simba Sport Club imeshindwa kumrejesha nyota wake winga ambaye kutoka pale Mozambique, namzungumzia Luis MIQSONE ambaye alitimkia kule El Ahly Misri, lakini baadaye aliuzwa kwenda Uarabuni. Sasa inaelezwa kuwa Simba Sport Club walikuwa kwenye mipango ya kutaka kumrejesha nyota huyo kikosini hapo ili aweze kuongeza nguvu na waweze kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu tunafahamu kuwa MIQSONE anaifahamu soka la Tanzania, lakini MIQSONE ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Hivyo ukata uliopo Simba Sport Club kwa sasa inaelezwa kuwa umeshindwa au umewasababisha kushindwa kumrejesha winga huyo machachari kutoka pale Mozambique, ambako inaelezwa kuwa kwa sasa ni kama hana furaha kucheza kule Uarabuni na ni kama vile hapati nafasi kama alivyokuwa akiipata alivyokuwa Simba Sport Club, lakini kama vile alivyokuwa El Ahly pale ambapo alikuwa akifundishwa na Pitso Mosimane. Hivyo walikuwa wakitaka kumrejesha, lakini ukata wa fedha unawakwamisha Simba kufanya hivyo. Lakini taarifa nyingine inaelezwa kuwa tayari MANZOKI yuko nchini Tanzania na amekuja kumalizana na Simba Sport Club. Wanaelezwa kuwa Dalian FC ya kule China ambao alikuwa akiipigia kwa uhamisho wa muda mfupi, kama vile walikuwa wanataka kumuongeza mkataba, lakini nyota huyu alikuwa tayari ameshachukua fedha kutoka kwa viongozi wa Simba Sport Club, hivyo anatakiwa kuja kumalizia mkataba wake ambao alikuwa ameshausaini pre-contract. Hivyo kwa sasa atakuja kusaini mkataba mrefu wa kuitumikia miamba hiyo ya soka nchini Tanzania. Inaelezwa kuwa MANZOKI ni moja ya washambuliaji hatari alipotokea pale ligi ya Uganda akiwa akipiga na Vipers, aliibuka akiwa mfungaji bora na mchezaji bora wa ligi hiyo msimu 2021 2022, na sasa huenda akakipiga kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Na tunakumbuka moja ya ahadi ambayo alitoa kipindi anakuja na Vipers kucheza na Young Africans kwenye siku ya wananchi, alisema kuwa ni lazima ataifunga Yanga ikiwa atapiga Simba Sport Club. Sasa wana Yanga kama vile wakae kujipanga, kwa sababu MANZOKI ndo huyu hapo anarejea muda si mrefu kwenye NBC Premier League. Lakini kwa upande wa Young Africans inaelezwa kuwa wao wapo kwenye harakati za kuinda nyota wa soka kutoka pale nchini Uganda ambaye anakipiga kwenye club pia ya Vipers, namzungumzia Bobosi Byaruhanga ambaye inaelezwa kuwa ni kama Young Africans wanataka kuongeza mchezaji mwingine kutoka nchini Uganda, kwa sababu kwa sasa wanaye Khalid Aucho ambaye ni dokta wa mchezo, anafanya vizuri sana kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kwa sasa pia Young Africans wanaamua kuongeza nyota mwingine kutoka pale Uganda ambaye tunafahamu kuwa Bobos ni nyota ambaye anacheza nafasi ya kati, yani ni kiungo. Hivyo kama Young Africans wataongeza nyota huyo, basi watakuwa wanajiweka imara zaidi kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Lakini hapo hapo pia Young Africans wanamrejesha yule mchezaji ambaye ilisemekana kuwa wamemtoa kwa mkopo kwenda Kizito FC ya pale Uganda. Hapa namzungumzia Lazarus Kambole ambaye walimtoa Afrika ya Kusini na huyu ni nyota kutoka pale nchini Kongo. Kwa hiyo Young Africans wapo kwenye hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba wanamrejesha kwenye kikosi hicho, ikisemekana kuwa huenda Heritier Makambo akampisha Lazarus Kambole, na kwa sasa Heritier Makambo anategemewa.